Lengo la safari hii ni kuona changamoto ambazo wasafirishaji wa samaki kwenda nje wanazokumbana nazo. Tuzibaini hizi changamoto ili sisi kama ATCL tuone namna gani tunaweza tukazifanyia kazi kwa kuzipunguza kama sio kuondoa kabisa hizi changamoto. Pamoja na hayo, baadhi ya changamoto ziko ndani ya uwezo wa kulifanyia kazi, zingine zinahusu serikali. Kwa mfano, tunaona kwamba ndege ambazo zinachukua samaki hapa nyingi zinatoka Nairobi. Kwa nini zinashindwa kuja Mwanza? Basi hizo changamoto zinazofanya ndege hizi zisifike Mwanza kuziainisha, tuwasiliane na serikali namna gani tunaweza kuboresha maeneo ambayo pengine kama gharama za kutua hapa ni kubwa, serikali ione umuhimu wa kuzipunguza. Kwa mfano hapa tulipo, huyu msafirishaji anasafirisha mabondo, lakini katika usafirishaji wa mabondo hana uhakika kwamba kesho atapata kiasi gani. Anaweza akapata tani 9, kesho kutwa akapata tani 2. Kwa sisi kama ATCL itabidi tutumie ndege ambayo tuna uhakika haitasafiri kwa hasara. Lazima tulenge mzigo ambao unapatikana. Kwa hiyo kuna changamoto zinazotokana na yeye mzigo alionao, lakini kwa upande wetu sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mzigo wote utakaotoka hapo utasafirishwa. Aidha, huyu msafirishaji anapeleka mzigo wake Hong Kong. Siku sio nyingi tutaanza safari za kwenda Guangzhou. Kwa hiyo tumejipanga kwamba mzigo wako utakuwa unachukuliwa hapa, unaenda Dar es Salaam, unapelekwa kwenye ndege ambayo inaenda moja kwa moja Guangzhou.
Air Tanzania katika mipango yake ya kibiashara, mipango yake ya kazi inafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba mizigo inayotoka Tanzania kwenda nje inakuwa na ushindani, sisi tukiwa kama ni wawezeshaji wa usafirishaji katika hilo soko la kupeleka bidhaa nje ya nchi. Tumekuwa tukisafirisha nyama kutoka Mwanza, tumekuwa tukisafirisha mabondo kutoka Mwanza, lakini kwa sasa hivi kama ulivyosikia, tulikuwa tu tumeshaanza safari za kwenda China katika mji wa Guangzhou, lakini swala la COVID-19 limetuchelewesha kidogo. Tuna hakika kufikia mwezi wa 11 tutakuwa tumeanza. Basi moja ya vitu ambavyo tunategemea kusafirisha sio watu tu, ni pamoja na mizigo, na mmesikia kuna mzigo wa kutosha hapo tu. Sio hilo tu, lakini tayari tumeshakubaliana na serikali kununua ndege ya mizigo, ndege kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo. Na kama ulivyosikia, kiwanda kimoja tu kinazalisha karibu tani 75 kwa siku. Ndege tunayotazamia kununua nafikiri itakuwa kwenye tani 50. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha wazi kwamba tayari kuna soko linalotakiwa, lakini sio soko la kuingia na kuchukua, ni soko la kushindana, uonyeshe hao wateja kwamba wewe unachotoa ni zaidi ya wenzako. Kwa hiyo ndio sababu tuko hapa, tuanze kuzungumza na wateja wetu, tujue nini wanataka, ili hapo tutakapoanza, baada ya hizo ndege za mizigo kuja, baada ya kuanza hizo safari za nje kwa kama China, kurudisha kwa safari za India, basi tuwe na uwezo wa kuchukua mzigo ambao unamwangalia mteja anataka nini, sio Air Tanzania inataka nini.
Sawa mkuu, labda tusaidie pia, asubuhi mlianzia kwenye jengo la mizigo, vipi umeonaje maendeleo na nini ambacho pia mmekibaini kule?
Jengo la mizigo nafikiri tumefurahi ilipo, lakini kuna kama alivyoeleza meneja wa Mwanza, bado kuna marekebisho, na sisi Air Tanzania nafikiri ndio approach tofauti tuliochukua. Isiwe ni kwamba wewe unatayarisha kwanza kwa sababu wewe ndio unampelekea mteja, lakini ujue mteja anataka nini. Kwa hiyo nafikiri haya ya mapungufu yalionekana kule yangeweza kuepukika kama tungewashirikisha wateja kwa karibu. Na ndio maana sisi tumesema kwamba tuanze na wateja wetu, wanataka nini kutoka kwetu, then tuhakikishe tunawapa kitu wanachotaka, sio tuwape kitu tulichonacho sisi afu wenyewe wajiulize watatumia vipi. Kwa hiyo hilo nafikiri imekuwa fundisho kubwa kweli kwetu kwamba lazima umwangalie mteja kwanza, kwa sababu at the end ndiye ambaye atatumia huduma yako, ndiye atakayetumia bidhaa zako. Sasa anataka iweje? Nje ya hapo hutaweza kushindana na wengine.